Na msemaji ambaye ni msemaji nguli kabisa wa klabu ya Ruvu Shooting. Kikubwa tu ni kwamba anaenda kuelezea mchezo ambao wao ni wenyeji wa mchezo dhidi ya Simba utakaofanyika Jumapili. Bwana Masau Bwire, karibu na tupate machache kuhusiana na mchezo wako ambao wewe ni mwenyeji dhidi ya Simba. Unajiandaa vipi kwa huu mchezo?
Ya, mimi nashukuru na huu mchezo umeonekana ni tu Tanzania. Nimepokea simu kutoka nje ya Tanzania, baadhi ya wanahabari kutoka Burundi, Rwanda wakifuatilia mechi ya Simba na Ruvu Shooting, na hasa hawa wakitazama Ruvu Shooting kwa namna ilivyo kwa sasa, na katika kuhakikisha kwamba Ruvu Shooting kwa sasa imepenya mpaka mipaka ya Tanzania kwa nje, wanadiriki hata wanahabari wa nje kuomba watumiwe jezi za Ruvu Shooting. Kwa hiyo Ruvu Shooting sasa hivi ni zaidi ya hizi timu zenu hizi mnazozisifia sifia. Ulipata kusikia wapi mwandishi kutoka mataifa ya nje huko anapiga simu, Yanga nileteni jezi yenu, Simba nileteni jezi yenu? Lakini sisi Ruvu Shooting, waandishi mataifa ya nje wanapiga simu wanaomba tuwatumie jezi za Ruvu Shooting, na nimeahidi nitatuma kupitia utaratibu walionielekeza kwamba zitawafikia. Sasa katika hali na mazingira haya, sisi Ruvu Shooting inatuongezea chachu ya kufanya kila linalowezekana Papasa Squared ifanye kazi kubwa kesho uwanja wa Taifa dhidi ya Simba, ili Ruvu Shooting iendelee kuaminika, iendelee kuheshimika ndani na nje ya Tanzania. Vijana wana taarifa tayari namna ambavyo wanafuatiliwa na Watanzania, lakini na watu wengine nje ya Tanzania. Katika hili wameahidi kufanya kitu kesho cha heshima kubwa kwa Ruvu Shooting. Wameahidi kupambana, wameahidi kutumia maarifa, akili na uwezo wao wote mpaka tone la damu ya mwisho wahakikishe matokeo chanya yanapatikana. Ni vigumu kwa Mtanzania kuamini katika hali ya kawaida kwamba sasa tunatangaza kwenda kumpapasa Simba. Ni vigumu watu kuamini, kama ambavyo ilikuwa vigumu kuamini tuliposema Singida United tunakwenda kumpiga tatu. Watu walikejeli sana. Wamekuja kuamini dakika 90 zilipohitimika tatu kimiani. Sasa na hili dhidi ya Simba, kwa dhamira yetu tulionayo, nina hakika ndani ya dakika 90 Watanzania wataamini hiki tunachokizungumza kwa sasa kwamba tunakwenda kumpapasa Simba. Tumesema kuna neno moja tunalitumia noto, kwamba noto ndani ya Papasa Squared. Noto hiyo itawazuia Simba kufanya chochote ambacho wanadhani watakifanya ili wapate manufaa kwetu, wakati sisi kikitusaidia kuokoa zile rapsha rapsha, hatari, madhara ambayo yanaweza yakapatikana katika lango letu. Kwa hiyo ndo sababu tukasema tutatumia noto ndani ya Papasa Squared kuhakikisha kwamba Simba anapapaswa kikamilifu. Na sisi tumesema kwamba kwa sababu mechi ile inachezwa jioni saa 1 mpaka kukamilika itakuwa ni usiku saa 2, na huko giza giza litakuwa tayari limekwisha ingia. Kwa kile ambacho Simba wanataraji kukipata ambacho hawatakipata kwa Ruvu Shooting, kitawachanganya mashabiki wao kwa sana. Tukaomba polisi, kikosi cha usalama barabarani waweke askari wa kutosha kuwaelekeza watu waende pahala sahihi ambapo patawafikisha salama majumbani mwao, kwa sababu vinginevyo watu watapotea. Badala ya kwenda Mbagala atakwenda Ubungo, badala ya kwenda Ubungo atakwenda Kijichi. Sasa italeta shida ndani ya jiji la Dar es Salaam. Hii ni kutokana na namna tulivyojipanga na namna tulivyojiandaa kuhakikisha kwamba Simba anapapaswa squared kesho. Na hilo hatulizungumzi kwa utani, hatuzungumzi kwa masiala, hatuzungumzi tu kufurahisha watu. Tunazungumza kwa dhati ya moyo, linatoka moyoni. Tumedhamiria kufanya hilo kesho uwanja wa Taifa Dar es Salaam.
Lakini sasa hamna rekodi nzuri dhidi ya Simba, maana nakumbuka msimu uliopita mshafungwa goli hata 7 pale. Nini sasa kwa sasa hivi kinachokupa jeuri sana kwa kuzungumza maneno hayo?
Na sisi kabla ya ligi tuliomba kama mlifuatilia, tuliomba kwamba tunaomba tuanze ligi na Simba. Hii Papasa Squared ianzie kwao. Na bodi ya ligi nadhani na Simba wenyewe walisikia, na Simba walikuwa wanajinadi kwa ubora na uzuri. Sasa wakaona tukikutana na hawa nawezekana kweli wamedhamiria na wako vizuri, tunaweza tukaumbuka, alafu ikaleta shida kwa mashabiki wetu ambao wanaamini tumesajili vizuri, tuko vizuri kwa kila idara, alafu tuje tufungwe mechi ya kwanza. Tukakwepeshwa kwepeshwa, tukuonana kwa wakati huo. Lakini iwe isiwe, tunakutana na ndo tunakutana sasa kesho. Kwa hiyo sisi hatuendi na historia kwamba huko nyuma ilikuwa hivi. Yaani historia tu wezi, kwa sababu uliwahi kushinda huko, basi historia tu ikubebe ushinde hata pale ambapo uwezo wa kufanya hivyo haupo. Sisi tuna hakika kwa sasa tuna uwezo mkubwa, tuna uwezo wa kumzuia kila ambaye anapita mbele yetu, tuna uwezo wa kufanya vizuri kuliko Simba, na ndio sababu tunayazungumza haya. Kwa hiyo watu wasicheze na historia kwamba historia inaweza ikakubeba. Hakuna kitu kama hicho. Singida ingekuwa ni historia, sisi hatukuwahi kuwafunga Singida. Lakini kutokana na namna tulivyo kwa kipindi hiki, tukalitamka mapema hata kabla ya mechi, hawa tutawapiga tatu. Tatu lazima zitikise nyavu zao. Watu lakini sasa si umeona tatu zilitikisa nyavu. Kwa hiyo na sisi tunasema Simba kesho tuna uchunao sana. Wanajitapa katika uzuri, ni kweli ni wazuri, na sisi tumetamka wazuri yao ndio wazuri wa kupapaswa. Unapompapasa mzuri unajisikia raha, unajisikia furaha, unakuwa na amani ndani ya roho yako kwamba umempapasa mzuri. Kwa hiyo mzuri Simba kesho lazima tumpapase.
Simba ina mafuadi ambao ni mafuadi wakali sana. Hapa juzi tu wametoka kumpiga mtu goli 5, na kuna forward ambao wengine wakupiga goli hapo juzi na ambao wana uchu wa kufanya vizuri kwenye game yenu. Na wewe bado unahakikishia kwamba utaizuia forward ya Simba. Wakati huo una pointi 13, uko nafasi ya 11, Simba na yeye yuko kwenye nafasi ya 3. Nini sasa jeuri unaipatia wapi jeuri?
Simba wana Chama, wana Okwi, wana Boko, wana Kagere, sijui Kagere, ndio hao ambao huwa wanatamkwa tamkwa kwamba hawa wakuachi salama, kina Kichuya na watu kama hao.
Sasa Chama huyo.
Sasa sisi mwalimu wetu, kocha wetu Abdulmuti Kihaji Kiduhu akishirikiana na Selemani Mtungwe ana akili na maarifa mengi sana kwenye soka. Kitu ambacho huwa anafanya, anaangalia kwanza wale strikers wa timu pinzani, uwezo wao ukoje, madhara yao yakoje. Anawatafuta watu wa kudhibiti hao, na hilo tayari limefanyika. Wewe utaona kesho, sio mbali, utaona hakuna cha chama, sijui chama cha siasa au chama cha nini, hakitakuwepo. Hakuna Kagere. Kagere kule kwetu ni ule ukikanyaga pahala, ile alama unayoiacha pale ndo Kagere. Tena Kagere maana yake kadogo tu ka mtoto. Sasa hako katawekwa tu mfukoni, wala hakatafurukuta. Kwa hiyo mimi ni waashue wa Tanzania kwamba tumejipanga, tuko vizuri sana kuhakikisha kwamba wale washambuliaji wa Simba kesho mtaona kwamba hawafai, kwa sababu wanakutana na mabeki ambao wako vizuri, mabeki ambao wanajua kukaba kila aina ya mshambuliaji anayetaka kuleta madhara langoni mwetu. Lakini pia mwalimu huwa anajaribu kuwatazama mabeki wa timu pinzani wana uwezo kiasi gani, anatafuta vijana wa kupenya ngome hizo. Kwa hiyo sisi kila eneo tumeandaa watu ambao wako sharp, wako chap chap kufanya kile ambacho tunakihitaji. Na ndio sababu nazungumza tu kwa kujinafasi, bila oga, bila hofu, kwamba kesho sisi ni siku yetu ya wazuri hawa kuhakikisha kwamba tunawapapasa. Niombe tu wa Tanzania Wapenzi, wadau, mashabiki wa soka wa pande zote mbili, wale wanaopenda mpira waje kwa wingi uwanja wa Taifa, washuhudie ni nini ambacho kinakwenda kutokea. Nimeongea na watu wa Burundi huko, wanasema wao huwa wanapata kupitia Azam. Kwa hiyo itakapofika saa 1 wao watakaa kwenye runinga zao kuangalia aina gani Ruvu Shooting wanakwenda kuitumia kuhakikisha kwamba Simba huyu wa Kariakoo basi anapapaswa vilivyo na vijana hawa hatari sana wa Ruvu Shooting. Lengo letu tunataka tulete heshima ya mpira wa Tanzania. Tunataka tulete mabadiliko makubwa ya mpira huu wa nchi yetu. Zile fikra za Simba Yanga ndio wenye mpira wa miguu nchi hii zifutike na zitafutwa na wale ambao watajitokeza wachache kama Ruvu Shooting kuwashughulikia kikamilifu pale wanapokuwa wamekutana. Sasa ukianza kuwapapasa hawa, akija huyu umepapasa, akija huyu umepapasa, Watanzania wataamini kwamba kweli mpira si Simba na Yanga tu. Zipo timu zenye uwezo wa kucheza mpira na yeyote akiwa katika ligi anaweza akafanya chochote na akawa bingwa bila kujali kwamba ni Simba au Yanga. Sasa sisi Ruvu Shooting tunataka tuanze kulionyesha hilo.
Kwa hiyo papasa hii ni kwa wote, hujachagua labda kwa timu fulani, kwa timu fulani, ni kwa wote utakao kutana nao sasa hivi ni kupapasa.
Ndilo lengo letu, ndilo lengo letu. Lakini wapo hawa ambao wao inasemekana wameshindikana kwa hawa wengine, wanajiita wao ni wakubwa. Sasa wakubwa hawa ndio kwanza tunaanza nao. Tuna wakubwa hao wawili wakubwa zaidi, Simba Yanga. Wengine hawa nao walikuwa wanafuatafuata Azam, Singida kidogo, kwa mbali kidogo Mtibwa, shiriki mashindano ya kimataifa kwa sasa atawakilisha nchi. Sasa mmoja wao ndo huyo Singida tayari, nadhani Watanzania wanajua huyo, hatuna habari naye tena, tumeshatupa huko. Sasa tunawatazama hawa waliobaki. Kesho tumuondoe mmoja tena tumshughulikie. Sasa ukishamshughulikia Simba ukampapasa kikamilifu, hawa wengine sasa ni kujiandaa tu kwamba jamani, zamu yetu ikifika tutapapaswa tu vile vile kama walivyopapa. Mashabiki wa Ruvu Shooting kesho wafike kwa wingi katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam wakiwa na furaha, kwa sababu tunakwenda kuwapa raha na furaha. Baada ya dakika 90 zitakuwa nderemo na chereko. Mashabiki wa Simba waje uwanjani, wasikate tamaa, lakini waje wakiwa na tahadhari. Pengine wawe na watu wa kuwaongoza baada ya mpira kumalizika, kwa sababu kile wanachokitaraji kama watakavyokuwa wanakuja wana imani hakitakuwepo. Matokeo yake watu watachanganyikiwa. Kwa hiyo waje na tahadhari kubwa.